Na mtazamaji wa Prosper TV, dakika 90 zimekwisha malizika katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa ambapo Simba walikuwa wakicheza na CS Constantine, na matokeo ya mchezo huu ni kwamba Simba wameibuka na ushindi wa goli 2-0 katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hivyo kuifanya klabu ya Simba kukwea mpaka kileleni mwa kundi A, kukwea mpaka kileleni mwa kundi A kwamba wao wakiwa ndio wanaongoza kundi hili.
Oui, match très très difficile. Donc, on a bien commencé le match, on était bien en place. La première mi-temps, c'était équilibré un petit peu. Mais en deuxième mi-temps, physiquement, l'équipe a quand même subi un coup. Puis Simba, ils ont fait le jeu, ils étaient meilleurs que nous sur tous les plans.
Kumbuka kuwa Simba walikuwa wakicheza hapa kwa Mkapa bila ya mashabiki, lakini hiyo haikuwa shida kwao na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0 huku wakichukua alama tatu za muhimu.
Ils ont pu marquer des buts, ils pouvaient marquer encore plus. Finalement, voilà, je dis un match très difficile dans des conditions climatiques aussi très difficiles face à une très bonne équipe de Simba.
Huyo unayemwona hapo ni kocha wa CS Constantine akizungumza na waandishi wa habari kutokana na kile ambacho kimejiri katika mchezo huu.
Bien que vous avez déjà qualifié pour nous voulons savoir pour le match, comment était Ouais, c'était une bonne aventure déjà, très très bonne aventure avec une équipe que personne ne pensait qu'elle pouvait arriver en quart de finale aujourd'hui.
Kubwa zaidi ambalo kocha amelizungumza ni kuhusiana na the way ambavyo mchezo ulikuwa ukicheza, performance ya timu yake pamoja na performance ya timu ya Simba.
Il nous reste beaucoup de travail, beaucoup à corriger les erreurs, beaucoup à améliorer, être performant dans le futur.
Kocha ameukubali mziki wa Simba, kocha amekubali kiwango cha Simba Sports Club, lakini anasema kwamba kuelekea michuano hii ya shirikisho hatua ya robo fainali ambayo tayari wamekwisha fuzu sambamba na Simba sambamba na Simba kufuzu michuano hii upande wa robo fainali. Mchezo wa leo ilikuwa tu ni kukamilisha ratiba. Hivyo kocha huyu anasisitiza kwamba wataweka nguvu kubwa sana ili kuweza kuhakikisha kwamba huko mbeleni wanakoelekea basi wanafanya vizuri. Na hapa ni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo walikuwa wanatoka kuelekea katika gari ili liweze kuwafikisha kule ambako wanastahili kwenda kwa ajili ya mapumziko. Si yeye bali aliambatana na wachezaji wake. Mtazamaji wa Prosper TV ni kusii, endelea kutazama the way ambavyo wachezaji wamekuwa wakitoka katika uwanja huu, wachezaji hawa wa CS Constantine wakitoka katika uwanja huu na kuelekea katika basi ambalo litawapeleka huko ambako wanastahili kupumzika. Hii ni Prosper TV na mimi ni Prosper Peregrine. Nikusii usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa za kimichezo hususan pale ambapo zinakuwa hewani. Na hii ndio channel ambayo inaweza ikakupa, na hii ndio channel ambayo jukumu kubwa ni kukupa taarifa za kimichezo popote pale ulipo. Endelea kutazama the way wachezaji wa CS Constantine wakitoka katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa.